Wahitimu wa mafunzo ya jeshi la akiba kata ya Ilunde halmashauri ya Mlele mkoani Katavi wametakiwa kutotumika vibaya katika utekelezaji wa majukumu yao, ikiwa ni pamoja na kutowanyanyasa wananchi kwa kuwapora mali zao na kupokea rushwa kwenye maeneo yao ya kazi. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Mlele Majidi Mwanga wakati akifunga mafunzo ya jeshi hilo, huku mwakilishi wa kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Katavi akiwataka wahitimu kuzingatia kiapo chao.
Watendaji muwatumie kwa staha, muwatumie kwa mujibu wa sheria. Nisisikie hawa wakiwanyanyasa watu, nisisikie hawa wakiwa madalali wakusanya rushwa, nisisikie hawa wakiwa madalali wa kuumiza watu, nisisikie hawa mgambo wakiwa ni madalali wa kupora mali za watu kama inavyotokea kwenye kata hii ya Ilunde. Nisisikie hawa mgambo ni madalali wa kupora mazao ya watu wala kupora mifugo ya watu. Brothers, nyie ndugu zangu, mkiyafanya haya mtakuwa mmehalifu, mmekiuka kiapo chenu. Mkitumwa kufanya hayo tunong'onezeni, na ndio kazi yenu, na mmesema mmejifunza uzalendo, si ndivyo? Mkitumwa huko waambieni sawa, lakini tunong'onezeni ili tuweze kushughulika nao.
Mafunzo mliofundishwa mkayatumikie kama mlivyo hapa kwenye kiapo chenu. Kiapo mlichokiapa ndicho kilichopo kwenye katiba na ndivyo inatakiwa mfuate. Ukishakuwa umefanya mafunzo haya, tayari kile ni kifungo kwako kwamba unafahamu ulichokiapa na ndicho unatakiwa kitumikie. Tofauti na hapo utakwenda tofauti, ambapo hatua unaweza ukachukuliwa vile vile.
Akisoma taarifa mbele ya mgeni rasmi, mmoja wa wahitimu wa mafunzo hayo amesema walianza mafunzo wakiwa jumla ya wanafunzi 88, lakini waliohitimu ni wanafunzi 50, huku mkurugenzi wa halmashauri ya Mlele akiwataka wahitimu kuwa wazalendo na kujituma katika utendaji wao wa kazi.
Mafunzo haya ya Jeshi la Akiba kata ya Ilunde yalifunguliwa rasmi mnamo tarehe 17 mwezi wa 7 2023 yakiwa na jumla ya wanafunzi 85, 88, wavulana 76 na wasichana 12. Kadri mafunzo yalivyozidi kuendelea, wanafunzi walianza kupungua katika mahudhurio kwa visingizio mbalimbali, ikiwepo kuzuiliwa na wazazi wao, utoro binafsi, kushindwa mafunzo na kukimbia, na wengine kufukuzwa kwa utovu wa nidhamu.
Niendelee kusisitiza swala la uzalendo, kujituma kwenye kazi, lakini kuwa na nidhamu wakati wote wa utekelezaji wa majukumu yenu ya kijamii, lakini na majukumu binafsi.
Aidha, wazazi wametakiwa kutowazuia watoto wao kujiunga na mafunzo hayo, hali ambayo imetajwa kusababisha vijana wengi kushindwa kumaliza mafunzo hayo. Neema Huseni, Nipashe Digital.